Mbona baba ameondoka?
Sisi ni wanufaika na halmashauri toka 2018. Mkopo wa kwanza tulipata wa mmoja mmoja, kila mmoja akiwa na biashara yake binafsi, na baada ya hapo ya kurejesha vizuri tukanufaika kwa mara ya pili tena, na mkopo wa safari hii ni wa vifaa, ambao mkopo wenye tija, tuna bajaji tatu.
Nakupenda.
Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu nina bajaji naweza kuishi, kwa hiyo nikipata ile riziki yangu kwenye upande wa bajaji nakula, najikimu, nasomesha watoto. Kwa hiyo tunanufaika kwa 100%. Maana unakuta walemavu wengi, unaweza ukawa unaweza kufanya kitu lakini mtu wa kukusapoti hayupo.
Kwa majina naitwa Shabani Kiboma. Tunajihusisha kutengeneza zaidi hii waya na kukunja mashine kama hiyo unayoona ya kukunja bati, na then tulikuwa tumepambana tumefungua na diwa yetu kidogo, na malengo mengine makubwa kuongeza mashine ya senyenge na ya welding mesh. Tumepata mkopo kupata halmashauri ya shilingi milioni 20, na mwanzo tulianza na mtaji wa kwetu tu mdogo tukajiendeleza, lakini tulivyopata huu mkopo tunataka baadhi ya mashine tuongeze na tuweze kuongeza na watu kwenye kikundi hichi chetu. Na kikundi hichi nia na malengo tunataka tuwe wakubwa zaidi ya hapa. Tunataka kuongeza mashine ya barbed wire na then tunataka tuendelee kuongeza watu wengi.
Ulemavu wa viungo sio ulemavu wa akili. Napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu anapotoa mikopo kwa wananchi wote, vijana, wanawake na wote wenye ulemavu. Napenda kumpongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Arusha, John Pima. Anatujali sana walemavu na anatupa sana elimu.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya, inaonekana. Mikopo imewafanya watu wengi wameondoka ile sehemu walipo, wamefika sehemu ambayo malengo yao wanayahitaji. Sisi tunawaahidi halmashauri ya Arusha, kwanza tunawaahidi kwamba tutakuwa na tutatengeneza ajira kwa watu wengine.
Tunachowasihi upande wa watu walemavu, wakipata wasikimbie, warejeshe ili na wengine wanufaike, na ili yeye anajiwekea hazina ya kukopesheka mara kwa mara.
Nakupenda kwa moyo wote.